Mambo 10 usiyajua kumuhusu Bruce Lee. Wapenzi wengi wa filamu wanamtambua na kumwenzi sana marehemu mwigizaji Bruce Lee kutokana na weledi wake kwenye filamu na sanaa ya Kung Fu zilizowazingua wengi kwenye taaluma yake ya uigizaji. Bruce Lee mwaka 1940 mpaka mwaka 1973, aliyejulikana kwa jina kamili kama Lee Jun-fang, alisifika sana kwa kubuni mtindo wa kupigana kwa Kung Fu kwa jina la Jeet Kune Do na kuigiza filamu nyingi. Kando na kuwa alipenda sana mchezo wa ndondi, kuna mambo mengi ya kushangaza ambayo yalizingira maisha ya Bruce Lee wakati wa taaluma yake ya uigizaji na kareti ambazo zitakushangaza. Namba 1. Bruce Lee alifanya mazoezi kwa makonde 5,000 kila siku ili kuwa na ujuzi wa juu zaidi katika kupigana. Alikuwa na bidii, na hilo linaeleza kwa nini makonde yake yalikuwa ni mazito kwa mpinzani wake kwenye filamu na mapigano. Namba 2. Alikuwa akitoboa mikebe kwa vidole vyake. Siku za zamani mikebe haikutengenezwa kwa mabati mepesi, lakini aliweza kuvifungua kwa vidole vyake. Aliwahi kujeruhiwa vidole vyake alipokuwa akionyesha ujuzi wake kwenye maonyesho ya Big Boss, na hiyo ndiyo sababu alifunga vidole vyake kwa bandeji kwenye filamu nyingi alizokuwa akiziigiza. Namba 3. Bruce Lee alikuwa na kasi aina yake. Alionyesha kasi yake kwa kuweka sarafu mikononi mwa mtu na kuichukua kabla mtu huyo kuifunika kiganjani ili kumzuia kuitwaa. Namba 4. Viungo vya kutoa jasho kwenye makwapa ya Bruce Lee viliondolewa kwa upasuaji, na hii ilikuwa mwaka 1972. Alisemekana kukerwa na kutokwa jasho jingi kwenye makwapa na jinsi jasho hiyo ilivyoonekana vibaya. Hali hiyo ilimfanya kufanyiwa upasuaji huo. Sijui jinsi upasuaji wa aina hiyo unavyoweza kufanyika. Namba 5. Akiwa mvulana barobaro, Bruce Lee alikuwa mtoto nyota wa uigizaji huko Hong Kong. Alikuwa ameigiza filamu 20 alipokuwa na miaka 18. Namba 6. Bruce Lee aliandika mashairi mengi ambayo yalijumuishwa kwenye kitabu chake cha The Tao of Jeet Kune Do. Marafiki zake waliarifu kuwa alipenda sana kuandika mashairi kila mara. Waliomuita msanii nadhani hawakukosea. Namba 7. Bruce Lee alitembea na bunduki aina ya 357 Magnum. Hilo lilikuwa kwa sababu ya usalama wake, kwa kuwa ikiwa kila mtu alitaka kupigana naye ili kudhihirisha ubabe wao, basi alihofia maisha yake kama mtu yeyote yule. Jesse Gravo alithibitisha kuwa alikuwa na ujuzi mkubwa na uhakika wa kipekee wa kufyatua risasi kwa kutumia bunduki. Namba 8. Kifo cha Bruce Lee bado kinaaminika kuwa ni cha utatanishi. Madai mengi yaliibuka zikiwemo kutumia bangi kama ilivyodhaniwa na baadhi ya madaktari wake, kuuawa kwa sumu ambako watu wengi waliamini kuwa Raymond Chong alitaka auawe. Chanzo cha kifo chake bado kinajadiliwa na jamaa, marafiki na mashabiki zake. Namba 9. Bruce Lee alipenda sana kusoma na kupekua vitabu kutoka kwenye majarida hadi ukurasa wa mwisho. Alikuwa na maktaba zaidi ya vitabu 2000. Alijulikana kwa kusoma kitabu, kutazama runinga, kuinua vifaa vizito vya kufanyia mazoezi kwa wakati mmoja. Namba 10. Bruce Lee hangeweza kuogelea. Kaka yake mdogo Robert na dada yake Phoebe walifichua kuwa Bruce Lee alichukia sana maji na angeweza kuogelea. Ufichuzi huo ulithibitisha udhaifu wake mkubwa alionao kuhusiana na maji.